Wakenya wengi nchini Kenya wako na matarajio makubwa sana kwa rais mteule. Akiwafeli basi watu wengi watakataa mambo ya kupiga kura. Kila mtu ameweka macho yake kwa William Ruto na wanatumai atabadilisha uchumi wa nchi ya Kenya. Kwa mfano, katika ile mfumo alisema ya bottom up, kuna hizi wanabiashara wale wa chini kila siku wanakopa pesa katika hizi loans za simu na wanarudisha na interest ambazo ziko juu. Yeye alitueleza kwamba ataleta zile Hustler Fund na Hustler Fund itapatika, itakuwa kwa Mkenya wote wa mwenye mapato ya chini na ataweza kuipata na kufanya biashara yake bila kutozwa riba ama interest ya hali ya juu. Hii itaweza kumsaidia ama kumwinua Mkenya wa chini, na tukiweza kuwainua Wakenya wa chini, nchi itakuwa katika level nzuri ya ekonomi yetu na kila mtu atakuwa na pesa mfukoni. Mheshimiwa William Ruto ambaye ameteuliwa na watu wengi sana katika nchi ya Kenya wanamtazama saizi, na pale popote yupo yeye, isipokuwa bado kuna barriers kadhaa, maybe kuna Azimio wataweza kwenda pale kotini ambayo ni haki ya kikatiba, na tuna kama siku 21 ya kama wataenda pale, wataelekea pale kotini ya uamuzi kama election yake atazidi kuendelea na kuwa rais kamili ama kutarudi mambo ya uchaguzi. Lakini tungeomba kama Wakenya, tungependa tusiende mambo mengi. Uchaguzi umefanyika na almost half ya Kenya ilimpigia Mheshimiwa Raila Odinga na pia Mheshimiwa Ruto akapata kura yake. Tulete Wakenya pamoja na tusonge mbele. Yale tumeshuhudia pale jana katika ukumbi wa Bomas kidogo iliturudisha nyuma. Dunia nzima ilikuwa imetutazama na tulikuwa tumewekwa katika ratili. Kidogo ratili ilianguka chini, ambapo si picha nzuri kwa nchi yetu ya Kenya. Kuleta vurugu pale katika Bomas haikuwa nzuri, kwa sababu viongozi wote hapo jana walikuwa wanajua matokeo yao. Kulikuwa na zile forms 34A ilikuwa katika portals, na tulikuwa na maagents katika vituo vya kupiga kura, na imesemekana pale Bomas hakukuwa na pale, kulikuwa tu ni kuangalia hii form 34A ziko sawa, inaambatana na 34B.